Msiwe na ulokole wa kijinga. Jamani, tunasema hivi Yesu, na tunasema hivi kichwani mtu uwe ukiokoka unakuwa na nini? Na akili. Sema akili. Ukiokoka, Biblia inasema unakuwa na nini? Na akili. Ila Yesu tunasema kichwani akili, moyoni Yesu, halafu mfukoni hela. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuja wananishauri, wananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi bwana nimechumbia kama mara 6. Sipati, kila mwanamke anayenichumbia ananikataa. Mimi siwaambiagi nenda kaombe, naambia katafute hela.
Amen.
Ukiwa na hela eti mabinti utakataa. Sasa watu mnaanza, baba, katika jina la Yesu ninajitakasa, nitakapokwenda kuchumbia nikakubali. Unachumbia unakataliwa. Vijana, katafuteni hela. Ukiwa na hela unachagua mwanamke unayetaka. Tena wengine wanakuja asubuhi, kama karibu sababu nilikuwa nataka nikusalimie tu, kumbe anataka kuolewa. Ulishawahi kuona wapi mwenye hela anakataliwa? Mnanisikiliza vijana? Kila nikichumbiwa, baba mchungaji, naomba tukae kikao cha wazee wa kanisa, uniangalizie hata kanisani, na kanisani wanakukataa. Solution, katafute hela.
Amen.
Kichwani akili, moyoni halafu mfukoni hela. Hata maombi yanakaa vizuri. Eti mtumishi wa Mungu, ukiomba una hela, huwa tunaomba vizuri sana. Ukiomba una hela, uombi unalalamika. Karagaba. Mnawasumbua wachungaji. Mimi kama kuna wachungaji huu mnawapa semina ya kuwashauri wengine. Akina mama ndio wanaomba kwa sababu hawana uamuzi kwamba niolewe na huyu au nisiolewe na huyu. Mwanaume, tafuta hela. Hawa ndio waacheni wakae kwenye maombi. Maana yeye hajui atakuja nani. Unajua mwanamke hana uamuzi kwamba kesho niolewe, si ndio? Lakini mwanaume anaweza akasema kesho nifanye nini? Nioe. Hawa ndio waacheni waombe. Wewe omba kidogo, katafute hela.
Amen.
Sasa msishinde makanisani vijana, mnaomba tangu asubuhi mpaka jioni. Tangu asubuhi mpaka jioni. Tangu wachungaji waambieni vijana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi wanamuuliza mke wangu, hivi una mpango wa kuondoka? Anamwambia niende wapi? Haendi. Wanamuuliza labda na mpango wa kuondoka. Kwa hiyo hao ni washindani. Hapo nilikuwa nachomekea. Lakini yana ukweli ndani yake, si ndio jamani? Mshindani, kuna mshindani mbadala anatengeneza bidhaa kama bidhaa au kutoa huduma mbadala ambayo mteja anayeweza kuitumia badala ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaanzisha duka la madawa. Kwa hiyo anakuja mshindani, yeye anaanzisha dawa la lishe pale, duka la dawa ya dawa lishe, si ndio? Mnaelewa eh? Zile dawa mbadala. Kwa hiyo wewe una duka lako la dawa za kawaida hapa, lakini anakuja mwingine pale pale anaweka duka la dawa, lakini sio kama za kwako, lakini labda akawa na zile za lishe. Kwa hiyo huyo naye ni mshindani, kwa sababu wewe unauza chloroquine, unauza Panadol hapa, lakini yeye pale anauza tu labda unga wa lishe, kwamba ukiwa na homa kunywa maziwa, ukiwa na nini fanya hivi. Wewe unamwambia chukua Panadol ukiwa unaumwa kichwa, mwingine yeye anamwambia ukiwa ukikoroga na ukikoroga uji huu ukanywa mara tatu unapona. Au kila matunda haya, hii ni dawa ya matunda, si ukinywa mara ngapi hutasikia homa tena. Kwa hiyo anaacha kununua mseto wako, ananunua vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo niyaruke kwamba Mshindani mwingine, kuna mshindani mpya katika soko. Yaani mtu anayeingia kwenye soko la bidhaa zako. Kwa mfano wewe unauza nguo za watoto. Baada ya muda anakuja mwingine anafungua duka zuri zaidi la nguo za nini? Za watoto wale wale. Naye ni mshindani wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye makanisa unajenga hapa kanisa kama hili, si ndio? Baada ya miezi michache linakuja linajengwa kanisa pale bora kuliko hili. Lakini Yesu ni huyu huyu. Sasa wachungaji, msianze kusema ananichukulia washirika wangu. Yule amekuja na mkakati mwingine. Wewe umejenga kama hili, yeye anajenga lingine zaidi na mfumo tofauti, lakini Yesu ni yule yule. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachungaji humu ndani? Wapo. Wachungaji hawajaja kwa sababu wao wanajua sio biashara. Sasa nije, kuna watu wananiuliza maswali kwamba ninaweza nikatambuaje kwamba biashara yangu mimi ni hii? Huwa si mnajiuliza hata nyie kwamba hivi mimi nafaa kufanya biashara gani? Si ndio? Sababu kuna watu wanarukia tu biashara. Umemwona mwenzako kaanza malikauli na wewe unaanza malikauli. Lakini hujawahi kujiuliza hivi mimi nafaa kwa malikauli? Umemwona mtu kaanza biashara ya ndizi na wewe unaanza biashara ya nini? Ya ndizi. Lakini hujawahi kujiuliza hivi mimi nafaa kuuza ndizi? Ndio maana watu wanasema hebu niangalie mimi ninafaa kweli kuuza ndizi? Sasa nikupe ambavyo unaweza ukatambua biashara yako. Ukitaka kutambua kwamba wewe unafaa kwa biashara gani, Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, jitambue wewe mwenyewe, tambua tabia yako, halafu na misimamo ulionayo. Sijui kama mnanielewa. Unanielewa? Cha kwanza, ukitaka kujua biashara unayotakiwa kuifanya, jitambue wewe mwenyewe na tabia yako, kwamba mimi tabia yangu ikoje. Hivi kuna mtu hajui tabia yake na misimamo yake? Sikio moja anajifahamu kwamba mimi misimamo yangu ni hii na tabia yangu ni hii, sipendi hiki, napenda hiki. Sasa hiyo tu inakupelekea kwenda kujua unaweza ukafanya biashara gani. Hilo la kwanza. Kwa mfano niwape, we kama unapenda, kuna watu tabia yake hakagi nyumbani. Yaani saa 12 alishafika kwenye majirani watatu. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba unaweza nikafanya biashara gani. Kuna mwingine kuamka saa 12 ni shida. Yaani ikifika saa 12 ndo anavuta shuka. Lakini kuna mwingine saa 12 hayumo ndani, mwili unawasha, si ndio? Anyanyuke tu. Lakini kuna mwingine ndio unavuta nini? Hawa watu hawawezi kufanya biashara moja. Kwa hiyo tambua tabia yako, una misimamo gani? Yaani tabia zako zikoje, kwamba hivi mimi huwa na tabia gani? Kuna watu wengine akizungukwa tu na watu wanne anajisikia kama kususuka, anaondoka lile eneo. Kwa sababu kuna wengine anataka akae tu na mtu mmoja, lakini mkiwa tu wanane tisa hivi anajisikia mimi sitaki kuwa hapa, anaondoka zake anaenda ndani. Kuna mwingine hatoki ndani tangu asubuhi mpaka jioni. Kuna mwingine haogagi mpaka usiku. Kuna mwingine tangu asubuhi haogi. Lakini kuna mwingine ataoga asubuhi, ataoga mchana, ataoga na jioni. Kwa hiyo hizo ni tabia zinakufanya ukatambua biashara yako. Kinachofuata, twende tu mpaka tutaipata biashara. Mtaanza kujitambua kwamba mimi nitafanya biashara gani. Yawezekana ulionayo ulisharukia, sio ya kwako. Mimi hapa leo mimi sikufundishi kutengeneza sabuni, sikufundishi kutengeneza batiki, sikufundishi kutengeneza hereni, sikufundishi kutengeneza mabangili, na kufundisha njia ili kama utajua mimi kumbe ni batiki utaenda kutengeneza huko. Sawa jamani? Mimi nakufundisha njia za Kujitambua, na hapo ndipo kuna ugonjwa. Kwa sababu unaweza kukuta kanisa, kwa mfano, sijui kama nitafika, lakini unakuta watu wote kanisani wote wanakopa. Hivi kila mmoja amezaliwa kukopa? Kuna wengine sio mtu wa kukopa. Sasa mnasema akina mama tuanzishe, mnaita nini, sako au vikundi kanisani, tuanzishe kikundi cha kina mama tu tunakopeshana. Mnaanzisha kweli, lakini mwingine hakopi. Mnaosema mbona wewe ukopaji? Tangu tumeanza hizi biashara hizi yetu tunakukusanyia wewe na wewe ukope. Sasa akope akafanyie nini wakati yeye hajui, sio mtu wa kukopa? Nyie mmesema kanisa zima,